Tuingie masuala ya Ukambani sasa. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga akamteua Kalonzo Musyoka kuwa kiongozi katika Azimio. Hamkumpa ile nafasi ambayo kila mmoja alikuwa anasubiria naibu rais wakati wa kura ya mwaka jana. Kuna watu ambao wameanza kusema Kalonzo apewe nafasi pale Azimio kuwa pale kileleni, Raila amwachie. Unaunga mkono?
Let me tell you, power is not given, power is taken. So we all have to sit and negotiate. And kusema kweli, and take this one to the bank. Kama kuna mtu akona block yake 100% behind him ni Kalonzo Musyoka.
Bado ni kiongozi wa Ukambani?
Oh yes, oh yes. That one, I don't lie. You understand? Afadhali waambie watu ukweli. Ukweli wa mambo, Kalonzo bado anasikizwa sana Ukambani.
Usemi Alfred Mutua kidogo atamtoa kwenye uongozi wa Ukambani.
I know I can tell you Kalonzo, and we all respect him. He's more senior than us. Yeah? Ukiangalia sasa kwa wanasiasa wale wote wako Ukambani, yule ako top sasa. Yeah? Yule Wakamba wanamwangalia, in fact the Kamba community wanamwangalia kama baba yao. Yule wanamwangalia ako hapo sasa ni Kalonzo. Na Kalonzo yeye akimove, ana move na block yake. Wakamba vile Kalonzo anawaambia wafanye, don't be lied by anybody. They do. Na hata angalia vile kura zilipigwa. Kalonzo akisema right, wanaenda right. Akisema left, na si ati kwa sababu ya Kamba wafikiri. No, it's not that they don't have a head. They have a head, lakini in Kikamba we say, you see, in our
Iseme na Kikamba, iseme na Kikamba, ningependa kusikia. Kikamba inasema nini?
No, in the Kikamba, we had leaders. We had leaders that went for, who led people in the war, who called people when there was a problem to solve solutions. So we have stages of leadership in Ukambani that is written not in paper, but in us, in our constitution, yeah, ya Wakamba.
Ya Wakamba. Sasa kwa mara nne amekuwa, kwa mara kadhaa sasa Kalonzo Musyoka akamuunga mkono Raila Odinga. Mnahisi wakati wenu umefika tukienda mbele 2027 sasa mseme Ukambani tupewe nafasi?
Why can't Kalonzo even ask for the presidency of this country? Tunaelewana? Hii ni democratic right ya kila mtu kuomba kiti cha urais. Eh? Na ukiangalia, we angalia na uangalie. Yeah.
Tukimalizia, kuna swala la magavana kufanya kazi na serikali kuu, na baadhi ya magavana hao ni wa mrengo wa Azimio. Nimezungumza na Fernandes Barasa aliketi hapa, nimezungumza na Gideon Mung'aro ameketi hapa, nimezungumza na viongozi kadhaa ambao wako Azimio. Sijui kwa mtazamo wako, wana Azimio wanasema nini kuhusu Wavinya Ndeti wakati wanamuona wakiwa na rais wakienda kuanzisha miradi
You know, the constitution of the Republic of Kenya is very clear. The county government must work in collaboration with the national government for the benefit of the people, benefit ya mwananchi. Sasa mimi nitakataa kufanya kazi na yeye aje kwa zile vitu zina kwa manufaa mwananchi wa kawaida.
zinahusu mwananchi wa kawaida?
Na kinara wetu wa Wiper, and he is very clear, anasema fuateni sheria. You understand? Working in collaboration, there is no problem. Yeah, mimi sijasikia hata siku moja akiniambia usifanye na serikali kuu. No, for him he thinks also about yule mwananchi wa kawaida. Na kama kuna kitu tunaweza kushikania na serikali kuu tusaidie watu wetu, yeye hana shida nayo. Hata mimi kama gavana wa Machakos, surely nitapinga nini ile inasaidia raia?
Tukimalizia, tuna dakika moja, mwelekezi wangu Jackie ananieleza tuna dakika moja unusu. Sasa kuna naibu gavana wa pale Siaya ambaye ameponea chupuchupu. Ungewaambia vipi manaibu gavana ambao unafanya kazi kwako, una naibu gavana ambao kidogo wameanza kuzozana, utawaambia nini?
You know, there is one thing I was taught, and in leadership, you cannot have two leaders at the same time.
There is one leader at a particular time. Na kama kuna huyo kiongozi ako hapo, ni vizuri kumpatia heshima na ufanye kazi na yeye. Na mimi nimeona magavana wengine, nimeona huyu wa ni Nyamira na huyu wa Kwale.
Siaya, Kwale
Wa Kwale, they worked very well. Walifanya kazi vizuri na magavana wao. Saa hii wao wenyewe ni magavana.
magavana.
Unajua, you cannot
Na huyo naibu alikuwa naibu gavana Fatuma Achani ni mwanamke.
yes, na ni mwanamke na leo ni governor.
Ni gavana.
So I'm saying always it is very important to respect, kupatia heshima your leaders. Kama sasa mimi ni gavana wa Machakos, nikiwa gavana wa Machakos kuna wale wako juu yangu, si ndio? Kuna president, kuna deputy president, kuna Raila, kuna viongozi wa Azimio, kuna Raila, kuna Kalonzo na wale wengine.
Kuna viongozi wa Azimio.
Lazima niwapatie heshima yao.
Shukran sana.
Yeah.
Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ambaye alikuwa ameketi hapa kuzungumza nasi na kusema mengi kuhusu masuala ya kitaifa na yale kwenye kaunti ya Machakos, na kushukuru sana, asante kwa muda wako.
Asante.
Mie naitwa Frederick Mwitiriri, uwe na usiku mwanana na ubarikiwe sana. Mwelekezi wangu.